Hawana alama kama hii. Alama yako, yani wewe ni original. Yesu asifiwe. Naongea na watu hapa, Bwana asifiwe. Nikakwambia jambo lingine hili, nikakwambia nikasema ngoja nitulie kidogo. Nikasema kila mtu ana nyota yake. Tukasoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 kwamba wale mamajusi waliiona nyota ya nani? Ya Yesu Kristo. Wakasema tumeiona nyota yake. Nikamwambia nyota ni nini? Nikasema nyota ni kipawa, nyota ni uwezo ambayo mtu anapewa na Mungu mwenyewe. Hiki kipawa, huu uwezo haupatikani mashuleni, unapatikana kwa Mungu peke yake. Hatuendi kusomea mahali. Ndio maana unaweza kukutana na jitu limesoma sana, lakini wewe hujasoma, kuna kiwango unamzidi kwa sababu ya ile nyota, kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na hiyo nyota aliyoiweka, Mungu anataka kupitia hiyo uwe tajiri, kupitia hiyo uinuke kiuchumi, kupitia hiyo abariki kazi za mikono yako. Nyota ni ule umahiri alionao mtu, na kila mmoja hapa ana nyota yake. Jamani, Bwana asifiwe. Kila mmoja hapa ana nyota yake. Kuna kitu hata kama alijaenda shule, unaweza ukashangaa likasimama likaanza kufanya vitu ambavyo wasomi wanatumbua macho. Amewezaje huyu? Nyota inang'aa, nyota yake imemtambulisha, nyota yake imemfanya aonekane ni wa tofauti. Sasa nikawaambia shetani ana tabia ya kuiba nyota za watu. Yaani unaweza kukuta kabisa nyota yako imeibiwa, halafu sasa kuna mwingine ile nyota yako ndio anaifanyia biashara. Wewe umekaa wateja hamna kwenye duka lako, kumbe nyota yako kuna mwingine anaifanyia biashara. Ndio maana nikasema kwa jina la Yesu tunarudisha nyota zilizoibiwa na shetani, tunarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Tuliona nyota yake, tuliona nyota yake. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho nyota yako inaweza ikaonekana. Kumbe wachawi wanaweza kaona nyota yako. Hawa mamajusi ni wasoma nyota, ni wabashiri hawa. Wanasema tuliona nyota yake mashariki, tuliona, tunataka kusujudia. Nyota ya nani? Nyota ya Yesu tumeiona. Kumbe watu wanaweza wakaona nyota, kumbe wachawi wanaweza wakaona nyota yako. Wakiona nyota yako inavutia, wanasema tumshughulikie mtu huyo, tuibe nyota yake. Pengine kwa kazi unazozifanya hukupaswa kuwa hivyo, umekuwa na maisha ya mahangaiko, kumbe wameiba nyota yako. Kwenye kongamano hili tunarejesha kwa jina la Yesu nyota zilizoibiwa, tunarejesha kwa jina la Yesu. Kama unanielewa itika amina kwa jina la Yesu Kristo. Unasema mchungaji unazungumza nini? Mbona leo unazungumza habari ya nyota? Unatuambia habari za mganga wa kienyeji? Mathayo 2:1, tuliiona nyota ya Yesu, tuliiona nyota yake. Mamajusi wanasema tuliiona nyota yake, na sisi tumekuja kumsujudia. Ile nyota bila shaka ikawaongoza. Kumbe nyota inaweza ikakuongoza, inaweza ikakuongoza. Kama unanielewa itika amina kwa jina la Yesu. Kumbe nyota inaweza ikakuongoza. Unaweza ukakuta nyota yako wewe ni kibali ambacho unatakiwa kuongoza wengine, lakini ikiibiwa unaweza ukashangaa lile linaloongoza kumbe linaongozea kwa nyota yako. Yaani bosi wako amekuwa bosi kupitia nyota yako. Yaani unaweza ukashangaa jirani yako anauza kweli, kumbe ni nyota yako ameiba. Kila mmoja na nyota yake, kila mmoja na kipawa. Mungu ameweka kitu cha tofauti, na kile kitu Mungu ameweka kwa ajili ya kuendesha maisha yako. Kile kipawa, ule uwezo ndio ambao Mungu ameweka ndani yako kuendesha maisha yako.
Ile nyota iking'aa utashangaa walio juu wanainama wanakupigia saluti. Mbona wananipigia saluti? Sio wewe, ni nyota yako inang'aa. Sema amina. Binti, hata ukiwa mrembo vipi, nyota yako ikiibiwa, nataka nikwambie una kazi. Utakuwa unajipitisha kaka Faraja. Bwana asifiwe. Jamani kaka za nini, mbona sasa siku nitakupitia tena kwenye ibada, mnapitia akikutazama, yani anaona kama vile wametangulizana tu mtu na kaka yako. Pole wewe. Unajua hivi hivi ananionaje huyu? Wewe ngoja, unaenda saluni maskini ya Mungu, unakwangua, unaweka madoido, unaweka madoido, unaweka na mingine hapa, unajipiga picha sasa. Piu, unamrushia sasa. Piu kwenye WhatsApp anaangalia. Maskini kumbe nyota ilishaibiwa. Anaona ni kama kinyago. Hawa mamajusi, hawa wasoma nyota wanasema waliiona nyota ya Yesu Kristo. Nyota yako ikiibiwa, unaweza ukatembea na vyeti vyako vya kazi, lakini kazi hupati. Nyota yako ikiibiwa, unaweza kukuta wakati mwingine huna kosa lolote, lakini wafanyakazi wenzako hamuelewani nao. Ukifika ni kama kituko tu, limefika hili nao. Niliwaambia jana, mtu mwenye nyota, kuna mwingine na nyota ya kupendwa tu, ya kupendwa. Mimi nilitoka kikao kilikuwa kigumu sana. Nilipelekwa na marehemu Mama Mwanga kanisa fulani, nikahubiri hilo kanisa, nikaondoka. Baadaye wakanipeleka tena kanisa lingine pale pale Arusha, lina watu kama 300 hivi, lilikuwa halina mchungaji. Nikahubiri, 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 wakanipenda kweli. Sasa wakawa na mkakati wanifanye kuwa mchungaji pale, ndio wakaniita sasa wale viongozi wa ile kanisa kikao sasa. Sasa kweli tunaona una nyota, unapendwa sana, tukakabidhi kanisa. Nikamwambia hamna, mimi naenda Tabora. Siku nyingine akanipigia mtu mmoja yuko Mbeya, akanipigia akaniambia, jihadhari sana, ikiwezekana kwenye gari yako unasafiri na watu. Nikamwambia nini? Nasema kuna watu wanatafuta watu wenye nyota, na wewe ni mmojawapo mwenye nyota inayong'aa. Nipigie mtu yuko Mbeya, ni kati ya watu ambao nyota zao zinang'aa. Sasa hawa watu wanatafuta watu wa namna hiyo. Kwa hiyo uko kwenye hali ya kutafutwa. Akasema mimi mnavyoniona hapa, wamenitafuta sana. Hawa ni wale watu ambao wanataka ujiungamanishe kwenye madhabahu zao, kwa sababu wameshaona nyota yako inang'aa. Kwa hiyo utakuwa unajaza watu, utakuwa unapata kibali sana kwa watu, sababu na wewe mmoja wapo unatafutwa. Nyota yako iking'aa, utatembea na kibali. Kibali ni cha muhimu sana Samora, kuliko kitu kingine chochote duniani. Ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu gani? Mwanaume amekosa kibali kwa mwanamke, mwanamke akakosa kibali kwa mumewe. Kwa nini leo biashara unakuta zinakuwa ngumu? Ni kwa sababu umekosa kibali mbele ya wateja, hauna kibali, huna mvuto, biashara yako haina mvuto. Kibali ni cha muhimu sana. Kibali kinasababisha hata unaenda kwa mtu, naomba unisaidie milioni 2, nakwambia hizi hapa. Kibali. Kibali kikikosa, unaweza ukaomba 50,000 ukazunguka miezi mitatu. Kibali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aha. Sasa nikazungumza jambo la kwanza, mambo muhimu ya Mabadiliko katika maisha yako. Tunapoingia kwenye maombi, pambana na hiyo, vunja ngome. Niliwaambia jana, ngome ni kitu chochote kinachozuia mabadiliko katika maisha ya mtu. Na nikawaambia ngome pia kwenye ulimwengu wa roho, ngome huwa zimewekwa mpaka kwenye maisha yetu kwa habari ya miaka ya kuishi. Nikakupa mifano ya watu kabisa ambao nimewaombea watu hawa umri, yaani kwenye ukoo, kwenye familia zao wameambiwa mwisho miaka hii hawavuki, ukuta wamewekewa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikasema kwenye maombi, mambo ya kufanya kwenye maombi, bomoa ukuta, vunja ngome hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nikasema watu wengine unakuta kwenye maisha ya kiuchumi, unakuta mtaji shetani ameshaweka ukuta, mwisho ni 200,000, huvuki hapo. Kuna wengine mwisho wa kumiliki amepangiwa katika ulimwengu wa roho, mwisho ni mbuzi wanne tu, mwisho wa kumiliki baskeli tu. Unataka kumiliki nini? Sasa mimi nataka kumiliki gari. Marufuku, mwisho wako ni baskeli. Unataka kumiliki nini? Mwisho wako wa kumiliki kuku wanne. Ukifikisha 10 tu kideri, kuku wote mabao yameshuka chini, wanaanza kufariki, wanaanza kufariki, unabakiza wale wale wanne, unaanza tena. Kumbe walishapekewa ukuta kwenye ulimwengu wa roho, umewekewa ukuta. Usipobomoa utabaki kwenye hali ile ile, hautasogea pale pale, utakuwa unaenda baadaye unarudi pale pale, unaenda unarudi pale pale. Nikasema kitu cha pili, vunja au angusha kiti cha enzi cha Ibilisi. Tulisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 na ngapi? 13. Nikamwambia kuna viti vya enzi vya shetani, mahali ambapo shetani anaweka kiti chake hutaweza kutoboa. Maeneo mengine utastawi, lakini mahali ambapo shetani anaweka kiti hutoki hapo. Sasa kuna maombi ya kuvunja kile kiti, kuking'oa kile kiti, kukitoa kile kiti, ili mambo yako yaende. Na nikamwambia shetani huwa anapenda kuweka kiti chake eneo ambalo ndilo furaha ya moyo wako, anaweka pale, hutoki. Utaona mambo mengine unafanikiwa, lakini hapo unaona Petro aliposoma kitabu cha Ufunuo, kulikuwa yule aliyeweka kiti, shetani ile kiti alikuwa anaua. Uje kuona wanafamilia wanakuta vifo vinakuwa vinafanana kwenye familia, vifo vinafanana kwenye ukoo. Uje kuona wakati mwingine matatizo yanafanana kwenye ukoo. Yaani unakuta vifo vyenu vinafanana, babu yenu, baba yenu, mjomba wenu alikufa kwa aina fulani ya kifo, na wengine wanafuata hivyo hivyo, aina hiyo hiyo, aina hiyo hiyo, aina hiyo hiyo, aina hiyo hiyo, na mateso hivyo hivyo, unakuta na unarithi yale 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 yale. Na hiyo roho huwaga ni hatari sana, usipoishughulikia mapema ni hatari sana. Yesu atusaidie. Sasa jana nilizungumza mengi hayo, niishie hapo. Ishi maisha ya ushindi na yenye kumiliki. Ombea kazi za mikono yako. Yaani jizoeze. Nazungumza vitu muhimu sana. Jizoeze katika maisha yako. Jizoeze kuombea kazi za mikono yako. Ikiwezekana, tenga hata siku zako za maombi. Unaomba kwa ajili ya maombi ya ulinzi. Ulinzi, baraka kwenye kazi za mikono yako. Kwa nini? Tangu zamani shetani amekuwa akifanya vita sana katika eneo la uchumi.
Shetani ameshikilia, anashughulikia ni eneo la uchumi. Na anachokitafuta ni nini shetani? Anatafuta kusujudiwa. Sikiliza vizuri sana. Anataka Samora ukae kwenye mahangaiko ya maisha, mahangaiko, mahangaiko, ufike mahali mambo magumu, halafu anakuletea mjumbe anayefanya shughuli kama ya kwako, anakwambia mimi ninaye mwalimu, ninaye mtaalamu, twende nikupeleke ukachanje. Kwa shetani anafanya vita kwenye kazi ya mikono. Anachokitafuta shetani, utoke hapo uende kwake. Hii siri ni kubwa sana. Ndio maana nawahurumia sana, nawahurumia sana, nawahurumia sana wafanyakazi. Mnafanya kazi na watu ambao wanahilizi kwenye kiuno, wamefanya mazindiko kwa ajili ya kazi hiyo ambayo mnafanya nao, wamechanja chale. Wengine walikwenda kwenye mizimu wakatoa sadaka, wakaaguliwa, ndipo wakapata zile kazi. Wewe huko tu pale unaingia kazini tu pale unaona shwari tu, hujui kuipeleka mbele za Mungu kazi ya mikono yako. Wenzako walitoa mpaka sadaka za wanyama. Na kuhurumia sana mfanya biashara. Wenzako kwenye draw zao za kuweka pesa, kuna hilizi zimo mle. Niliwaambia hapo kanisani, hapo mjini hapo, kuna bwana mmoja ana duka la vifaa vya ujenzi. Aliniita hapo mjini hapo, anasema hali ni mbaya, nikiuza pesa zinapotea. Nimeenda hapo dukani kuomba Mungu. Yule baba akasema, mchungaji, nilikuwa kwenye draw nina milioni 3.5. Alikuja mama mmoja akajifunga nguo, anaonekana macho tu. Mchana akaingia mpaka dukani. Anasema alipoingia dukani akaja mpaka kwenye draw yangu ya pesa. Anasema nguvu za kumzuia, nguvu za kumkemea sikuwa nazo. Anasema alivuta draw yangu ya pesa, alafu zile pesa milioni 3 na kidogo akazigusa. Alipozigusa akaondoka, huku anamtazama yule baba. Yule baba anasema, yule mama alipoondoka tu, pesa kwenye draw zikapotea zote. Nimeenda kuomba pale, yule baba kwenye mlango wa kuingilia kuna hilizi kwa juu kubwa, ameigharimikia ili mwekee ulinzi kwenye biashara. Wewe huko hapo unafanya biashara, unasema umeokoka, ibadani huji, huna maombi, huna maombi ya ulinzi biashara yako, alafu na zaka ni mwizi, huko tu hapo. Huwezi kuwa salama, huwezi kutoboa, huwezi. Ana hilizi pale kwenye mlango, halafu ile draw aliyoivuta kuna hilizi mume. Sasa yule ni mtu mzima analia, anasema ameshafika mahali sasa amechoka. Ameingia na hilizi hapo, niliambiwa hawezi kuingia na hilizi hapo, lakini ameingia. Lakini nikwambia tu kwa baba mchungaji akavuta draw nyingine, hilizi hapa. Yaani yule mama amebeba hela akaacha hilizi. Sijui kama mnanielewa, kuna vita vikubwa. Watu mnaofanya nao biashara wenzenu wameshachanjia, wameshakwenda kwenye madhabahu ya shetani. Watu mnaofanya nao kazi maofisini humu, mnafanya nao kazi hawajaokoka, wenzenu wana hilizi viunoni. Shika mkono jirani yako, mwambie jifunze kuombea kazi za mikono yako. Na mbaya zaidi, kama wewe ndio umestawi, Wanaitaka hiyo nafasi yako. Kuna mawili yatakayokupata usipokuwa macho. Kama hawatakuua ili utoke kwenye hiyo nafasi wakalie wao, kama hawatakuua wao, wana tabia kukupa ugonjwa utakaofanya usikanyage kazini. Unapigwa tu shoti tu pwa, umepooza upande mmoja, ule ule upande wa kusaini, kwisha habari. Kuna vita. Kama tu wafanyabiashara wa vitumbua ambao wanaweza wakakaa wanauza vitumbua, wanauza vitumbua, wanauza, wana uwezo wa kurogana. Je, wewe mwenye M-Pesa, duka la M-Pesa, hivi naongea na watu hapa? Kama wauza vitumbua wanaweza wakarogana, anauza sana, wewe ngoja nitakukomesha. Anauza vitumbua. Je, wewe mwenye hardware, hivi unalala tu. Jamani, habari za leo? Mnaendelea jamani? Nimetoka kazini, mimi nafanya kazi posta hapo, benki posta. Hivi nafikiri wanajisikia raha? Hivi naongea na mtu hapa? Hivi nafikiri wanajisikia vizuri? Tena wakati mwingine unawapita wale wale ambao mmesoma nao. Bwana asifiwe. Hebu nipungie mkono kama unanielewa vizuri. Kama wamamalishe tu wanaweza wakalogana, wewe ni zaidi. Shetani anataka ukwame huko, ukimbilie kwake. Ndio maana wengi wamekimbilia kwa adui kwa sababu hawana maombi. Na wengine tuko nao makanisani wanatoa na sadaka, lakini hao watu hao, hizo pesa hizo mlikozipatia ni kwa mashetani. Mmeshindwa kumwomba Mungu, mmeshindwa maombi ya ulinzi, mmeenda kwa upande wa pili. Subiri zamu yako inakuja. Shetani huwa hatoi kitu bure. Kuna mateso yako mbele. Kazi za mikono. Si mnakumbuka kuna mchungaji mmoja nilikuwa namsikiliza, anasema alienda mahali fulani, alienda kununua nyanya, akapaki kagari kake kadogo dogo, akafungua bonnet. Wamama wamepanga mistari hivi, wamepanga wanauza nyanya. Akaenda kwa mama mmoja akanunua nyanya, akachukua kisado kile cha nyanya akamwaga kwenye buti, akarudia tena akamwaga kwenye buti. Wale wauzaji wengine wakamfuata yule baba, sasa wewe baba, jamani, mbona kagari kazuri hivi unaweka kokoto? Yule baba akasema, si nyanya, hizi sio nyanya, ni kokoto. Mbona huyu mama kila siku anauzaga kokoto hapa, si tunaambia anauzaga kokoto. Huyu mama naye anabaki kuambia wenzake, kokoto hizi. Kumbe umeshazibadilisha wenza. Yaani wateja wanaona kokoto. Wametoa nyanya wakamwekea kokoto. Na kokoto yenyewe hata trip haifiki. Yaani wachawi wahuni hata trip haifiki. Kwa hiyo hata wanunuzi wa kokoto sasa ataendelea kununua wakati hata trip haifiki. Alafu maskini Mungu, unakuwa kila siku kazi yako ni kunyanyua kokoto kuipeleka, maana usiku umefika, asubuhi tena unabeba kokoto. Wewe unafikiri nyanya, kumbe kokoto. Ndio maana nawaambia kuna umuhimu wa kuombea kazi za mikono yetu. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe kitu kingine hapa. Kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7, hebu nisomee hapa.
Someni nianze kukimbia, nimeshapoteza muda mwingi sana. Kuna vile nataka
Sema akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Unaona shetani anaposema?
Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaona shetani anachokifanya? Anasema wewe sujudu tu mbele yangu. Na nataka niwaambie hivi, tatizo la shetani huwa haangalii kwamba wewe kazi yako ni kubwa sana ndio kujaribu, kwamba una biashara kubwa sana ndio aje kusumbua. Hata kama unauza ntole anakuja. Unasema tu ntole haziendi, ntole haziendi. Matembele jamani, matembele mpaka najua hili mpaka yanakukaukia kwenye nani. Anachokitafuta tu ni kudhoofisha moyo wako, uchoke, hivi nitumie njia gani? Akuonyeshe njia shetani. Kwa nini tunamuomba Mungu kwa habari ya kazi za mikono? Tunamuomba Mungu ili afungue milango iliyofungwa ya baraka zetu. Utasoma Yohana sura ya 21 nyumbani, Yohana sura ya 21 mstari wa 3 mpaka 14. Tunamuomba Mungu afungue milango iliyofungwa. Kwa sababu shetani ana tabia kufunga. Ukisoma hiyo Yohana 21 utaona kuanzia sura ya 21 kuanzia mstari wa 3 mpaka 14 utaona wamefanya shughuli hakuna kitu, wamefanya hivi hakuna kitu. Yesu akaingilia ile shughuli. Alipoingilia ile shughuli wakafanikiwa sana. Yaani wamehangaika kazi ile ile ambayo wanaifanyaga siku zote, lakini kila wakihangaika hakuna matokeo, kila wakishughulika hakuna matokeo, kila wakifanya hivi hakuna matokeo. Yesu alipoingia pale kukawa na tokeo. Kwa hiyo tunaomba ili Mungu afungue milango ya baraka katika kazi za mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine la tatu, kuna mtu anaitwa Yabes. Kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 10. Yabes alikuwa masikini pamoja na familia yake, lakini kupitia maombi akabarikiwa sana. Yabes, ukimsoma nyumbani Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4, akabarikiwa. Kumbe tunakuta kwamba kumbe kupitia maombi Mungu anaweza akabariki kazi za mikono yetu. Lakini pia ni ahadi ya Mungu kubariki kazi za mikono yetu. Mwambie mwenzako ni ahadi ya Mungu kubariki kazi za mikono yetu. Nisomee Kumbukumbu sura ya 28. Pelekeni maiki ile ambayo ilikuwa natumia na binti. Kumbukumbu 28 nisomee mstari wa 12 mpaka 13. Na Kumbukumbu 28 mstari wa 8. Soma kwa haraka kidogo, muda wangu umeniacha.
Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Mstari wa 12 mpaka 13.
Biblia inasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
Ndio. Ndio. Nakubarikia kazi yote ya mikono yako,
Nawe utakopesha mataifa mengi,
nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa,
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
wala si mkia, nawe utakuwa juu tu,
Wewe utakuwa juu tu wala hui chini.
wala hui chini.
Wangapi wako juu? Na ngoja kwanza, mimi sijasema kwa imani, nasema wangapi wako juu, sio kwa imani, uko juu. Kuna mtu kanyosha mkono kwa kweli, wala hayuko juu. Kwa ninapomjua hayuko juu. Hebu kwa imani wangapi wako juu? Wangapi wanasema kweli kabla ya imani kwa kweli siko juu?
Jamani, nisamehe, huyu ni mzee wa kanisa, lakini huyu ndio aliyenisindikiza kwenye harusi yangu. Ndio maana namtajataja sana. Ngoja nikwambie baba yetu, unajua unaweza kuenda kukopa pesa kwa jitu la mataifa, kumbe yale mapesa ni ya mashetani. Mwenzako kumbe ametoa makafara kule, alafu ndo zile unazo, oh haleluya, nika zina vita. Ndio maana sasa sisi hatutakopa, sisi tukopeshe. Lakini wapendwa, tunaongoza kwa kukopa na kutokulipa. Yaani unaweza kukuta mtu akisha kukopa anaanza kufanya maombi ya umsamehe. Na kukopa kopa ni roho ya umasikini. Mwambie jirani yako usifurahie kukopa. Na kukopa kukopa huwa kunasababisha pia wakati mwingine unaweza ukashindwa kuingia mbinguni, kwa sababu kukopa huwa kunasindikizwa na roho ya uongo. Na unajua Mungu alivyo ajabu, ndio maana ametufunga, hatujui siku ya kufa kwetu. Kufa tarehe leo tarehe ngapi? Utakufa tarehe 7 mwezi wa kwanza saa 10. Nakuja kukukopa afu nakwambia uje uchukue tarehe 7 mwezi wa kwanza saa 10. Kukopa kopa ni roho ya ufukara na umasikini ambayo hata Mungu haifurahii. Ndio maana anasema hautakopa. Si ndio tumesoma hivyo? Hautafanyeje? Na mtu yoyote anayedaiwa ni mtumwa kwa anayemdai. Kuna mwaka mmoja nilimkopaga jamaa mmoja, yule jamaa ni hatari. Alikuja nyumbani akakaa, wakati tunakaa pale Kiloleni kwenye nyumba moja hivi pale. Akakaa mpaka analala kwenye kochi. Nimeshamwambia sina, si aende sasa, aende. Si Mungu atutoe huko. Si Mungu atutoe huko. Bwana asifiwe. Kwa ni ahadi ya Mungu kubariki kazi za mikono yetu. Inasemaje 28?
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako
Natamani 2023 Bwana aiamuru baraka ije juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Anasema Bwana ataiamuru, sio ataiomba, ataiamuru baraka ije juu yako
katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako,
katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako
naye atakubarikia katika nchi akupayo.
atakubarikia. Bwana asifiwe. Natamani mambo yote ambayo mkono wako unatia kuyafanya ubarikiwe, Kevin, kwa jina la Yesu Kristo. Ni furaha ya Mungu ubarikiwe, ni furaha ya Mungu uinuliwe. Nishawaambia hapo maskini ni mbaya. Nishawaambia hapo. Siku moja nimeenda nimehubiri mkutano mmoja Dar es Salaam. Mchungaji mmoja akaniambia naomba ubaki. Nilishawaambia hapa kanisani, shukrani huonyesha tunatambua mchango wa Mungu katika maisha yetu. Nikasema shukrani hufungua milango iliyofungwa. Nikawaambia hapa kanisani, shukrani humfanya Mungu atende tena na tena na tena. Shukrani. Nisikie sana. Ngoja nikupe mifano ya watu watatu wanne tu kwenye Biblia alafu tuombe Mungu. Shukrani ni siri kubwa sana ya ushindi katika maisha yetu. Siri kubwa sana hii.
Shukuru. Shukrani huwa inamshtua Mungu. Mungu anasema mwanangu amerudi kwangu, amerudi kunishukuru. Unasoma habari za wale wenye ukoma 10, alirudi mmoja tu. Tunakumbuka kama alizungumza Yesu, anasema hivi hawakupona wote? Mbona wengine siwaoni? Anapendezwa na kushukuru. Naomba ujizoeze 2023, liwe jambo kubwa au dogo, rudi madhabahuni pa Mungu, mshukuru kwa sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba msomaji unisomee haraka haraka maandiko haya, nikupeni mifano midogo. Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka mshindane kusoma hapo ili kwamba twende vizuri na muda.
Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu akamwambia Yakobo,
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka mpaka uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu huko madhabahu,
ondoka mpaka uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu, yeye aliyekutoa ulipomkimbia Esau.
yeye aliyekutoa ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni
Akawaambia watu nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, toeni miungu migeni hii, Ndio.
iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu,
Nitamfanyia Mungu kwa madhabahu, Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Sikiliza hapa juu hapa, Yakobo. Yakobo Mungu alimfanyia muujiza. Unajua kituko kilichotokea kati ya yeye na ndugu yake nani? Esau. Ni ndugu yake ilipanga kumuua kabisa. Yaani wewe umechukua uzaliwa wangu wa kwanza, umechukua mbaraka wangu wote, mimi nitakushughulikia. Kumbe Mungu akamtoa. Biblia inasema akamtoa kwa Esau. Yaani kumbe Mungu ndiye aliyesababisha kumlinda Yakobo ili asije akauawa na Esau. Sasa huyu Yakobo hakutoa sadaka ya kushukuru. Mungu akamfuata. Anamwambia hivi, wewe ukumbuki nilikutoa? Ukumbuki nilikusaidia kwa habari ya ndugu yako Esau? Hivi ukumbuki? Ndio akakumbuka, Mungu alinisaidia, akatengeneza madhabahu, akaanza kutoa sadaka. Usisubiri mpaka Mungu akukumbushe. Usisubiri mpaka Mungu akukumbushe. Mungu kama kushukuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikupe mtu mwingine tena hapa. Angalia Biblia yako, fungua kitabu hiki cha Mwanzo. Muda wangu unaweza kuniacha kidogo, nikwambie kitabu cha Nuhu. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 21. Fungua hapo, natamani niwaombee watu kazi za mikono.
Mwanzo sura 8 mstari wa 20
mpaka 21.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
akatwaa katika kila mnyama aliye safi
akatoa kila katika mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka kuteketezwa juu ya madhabahu.
na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena.
Bwana akasema moyoni, Asante sana. Ngoja nikwambie, watu wakiteketea, kwa sababu ile gharika ilikuwa tishio. Mungu alifumua maji kutoka juu, akafumua kutoka chini. Yaani kama hapa tupo unashangaa ardhi inapasuka, maji yanatoka juu chini, yanapanda juu, alafu kule juu na kwenyewe mvua kubwa inanyesha. Nuhu yuko ndani ya safina anaangalia, anaona watu wanavyoogelea, Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie, mpaka wanakufa. Nuhu baada ya lile jambo sasa pameshakuwa nchi kavu, mizoga inatoa harufu kona kona, watu wamejifia huko kona kona, ni mizoga ya watu. Nuhu akasema, mimi ni nani? Mimi ni nani? Akachukua wanyama akatoa sadaka. Sadaka anasema, Mungu Kushukuru. Mimi ni nani? Sikustahili Mungu. Mimi ni binadamu. Umeona 2023. Wewe ni binadamu kama wengine. Tena unaweza kukuta waliokufa walikuwa wema, wametenda mema kuliko hata ya kwako. Pengine kuna mabaya mengi umefanya. Mimi na wewe ni nani? Una nini cha kumwambia Mungu? Nuhu akatoa sadaka, sema Mungu pokea. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, hata kama umeingia mwaka kwa maumivu na mateso, una heri kuliko waliofariki. Yaani ingekuwa tunaenda alafu baadaye jamani, jamani hamjambo, mnaendeleaje? Ah, basi niko huko mimi naendelea vizuri jamani huko. Yaani mambo safi jamani. Kwa nini tutaonana mwezi ujao? Sio mbaya. Lakini kuonana kama maisha yako ni matakatifu, tutaonana wakati huo miili hii imebadilishwa. Hivi hivi hatuonani. Ndio maana kifo kinatisha. Haleluya, tutaonana. Sio katika mwili huu. Cha pili, kwa nini inatisha? Tunakiogopa. Mama hana kazi, mtoto wako wa kwanza ndio huyu hapa, unamwachaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tatu, uko salama ndani, uko safi, taenda kwa baba au jehanamu ya moto, hali ikoje? Kifo. Inawezekana Mungu ametubakiza ili tutengeneze maisha yetu. Kuna baba mmoja hivi tulikuwa tuna, sijui kama ulifuatilia na wewe ulikuwa kwenye huo msiba. Yuko baba mmoja hapo tulikuwa tuna na adui, Mungu akakuepusha. Uwe na sababu ya kumwambia Mungu asante. Sema amina. Kwa yule mama mtoto kaonekana, eti mwanangu huyu. Jeshi la polisi linafanya utaratibu wa kufukua kaburi, waone kulikuwa kuna nini sasa. Kumbe tunapata picha kama hivi, tunaona sio kwa hadithi, tunaona kwa vitendo kabisa, kwa macho. Kumbe kuna vifo vya kutengenezwa, kumbe kuna ajali zinazotengenezwa, kumbe kuna ndugu zetu wengi tumezika lakini hatujawazika. Kwa nini usimshukuru Mungu? Hebu shika kifua chako, sema asante Yesu. Sema tena asante kwa ulinzi. Mwambie tena Yesu asante kunilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Nuhu akarudi mbele za Mungu akishukuru. Zaburi ya 50 nisomee hapa. Oh, mimi hapa mafaili yanafunguka sana. Naomba nifunike kabisa ili ikiwezekana haya mafaili yasifunguke. Nani sana. Nisomee hiyo Zaburi ya 50, 14, 15. Sikiliza neno hili ngumu sana. Wengine wala mnaliacha ili mnakimbilia namba 2. Soma hilo andiko.
Zaburi sura ya 50 mstari wa 14 na 15.
Aha.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru,
Mtolee Mungu sadaka za kushukuru.
mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mtimizie Mungu nadhiri zako.
Ukaniite siku ya mateso,
Ukimtolea Mungu sadaka ya kushukuru, ukatimiliza nadhiri zako, umuite siku ya mateso.
nitakuokoa.
Anasema leo Leo nafungua kazi za mikono ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uharibifu, roho ya hasara, pepo, jini, pepo. Mungu ananipeleka mpaka kwenye biashara yako. Kuna kitu ameweka kwenye biashara yako, kuna kitu ameweka kwenye kazi ya mikono yako. Mungu sasa ananipeleka.